Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bwana, tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 ndipo ambapo dirisha la usajili, of course, dirisha dogo kwa upande wa Tanzania bara lilifunguliwa, lakini Januari 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 dirisha limefungwa na kila timu imeboresha vile ambavyo walitakiwa wafanye. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya maslahi, wengine kwa ajili ya kutafuta namna ya kujiweka sawa kwenye viwango vyao. Sasa mimi nakuletea mambo 10 ya sajili ambazo zimefanyika, na huu ni usajili ambao umefanyika wa mchezaji Mamadou Doumbia kutokea nchini Mali au vibana. Sasa huyu jamaa ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao watakuja kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na akiwa anacheza kunako klabu ya Dar es Salaam Young African ambao wao ndio wamesajili. Lakini pia kuna mambo 10 ambayo unatakiwa ujue kwenye usajili wa Doumbia. Of course, jambo la kwanza ni Yanga wamemsajili Mamadou Doumbia baada ya kununua mkataba wake kutoka kwenye timu ya Stade Malien ya nchini Mali. Sio usajili wa bure au wa mkopo. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba kwa mara nyingine tena Yanga imeonyesha msuri wa kiuchumi kwenye soko la usajili na nguvu kubwa ushawishi kutoka kwa Rais Hersi Saidi au vibwana. Kwa kifupi, rais wa Yanga amethibitisha yeye ni mmoja wa wasajili bora sana barani Afrika. Namba 3, beki Doumbia ni beki tegemeo kwenye timu ya taifa ya Stade Malien na nahodha wa timu ya taifa ya Mali inayoshiriki mashindano ya Chani inaendelea kule Algeria. Of course, ni kwa nini usajili huu ni mkubwa kwa Yanga? Of course, kwa ujumla na ligi kuu ya Tanzania bara. Kitendo cha Doumbia kusaini Yanga, tafsiri yake ameichagua jezi ya wananchi, sio kwa mashindano ya Chani. Yani Mamadou amevutiwa zaidi na project ya Yanga ambayo ina mengi mazuri ya kumwendeleza kama mchezaji. Ni usajili mkubwa wa Tanzania pia. Huyu nahodha wa timu ya taifa ya Mali ya ndani. Usajili umeshtua sana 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 barani Afrika na umefanya wengi kuona thamani ya ukubwa wa ligi yetu kupitia usajili wa Doumbia. Of course, namba 6, Doumbia anakwenda kuicheza Yanga. Kwanza ni uzoefu. Of course, Mamadou alikuwepo kwenye kikosi cha Mali kilichocheza Chani mwaka 2021, mashindano ambayo Mali walikwenda hadi hatua ya fainali. Uzoefu wa usajili wa wachezaji wengi wa kimataifa kuanzia Diarra, Doumbia, Bangara, Juma Mayere, Aziz Ki na wengine unawapa nguvu Yanga kiufundi kwenye mashindano ya CAF msimu huu. Doumbia hatakuwa mchezaji mgeni Yanga, tayari atamkuta kipa Diarra aliyekucheza naye kabla ya mashindano hayo tofauti tofauti. Kifupi ni Yanga wamelamba mchezaji mzuri zaidi. Of course msimu huu Yanga wameruhusu mabao 4 kwa mabao 10 kwenye ligi kuu, ya asilimia kubwa ni mabao yaliyopatikana na mashambulizi ya mipira ya juu. Ubora Doumbia kwenye area balls utakuja kuwa tatizo, kutibu tatizo kwa upande wa Yanga. 10, Yanga imeongeza upana na ubora wa kikosi chake kuelekea kuwa na option nyingi kwa Profesa Nabi kwenye mbinu zake. Yani Kibangara anaweza kurejea kwenye sehemu yake ya kiungo kama ile ambayo watu wengi tumemzoea. Sasa huu ni usajili ambao Yanga imeufanya. Sijui kama utakuja kuleta tija, wacha tuendelee kuona kile ambacho kinafanyikaga, lakini always kila kitu kinakaa sawa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.